Ogena! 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 Ogena!
Babu, babu, naomba unisamehe. Babu, mimi ni nani?
Ogena!
Babu, mimi sio Ogena. Naomba unisamehe.
Ogena! Kujaribu kutoroka katika himaya yangu ni kujisababishia kifo chako. Wewe utabaki kuwa Ogena.
Kesho tutaenda shule.
Sidhani kama nitaenda.
Sasa udhani nini? Kama tunatoroka huko tunaenda.
Nitoroke? Aka mwenzangu, bi mkubwa wangu mkali huyo.
Nenda mchana, kwani shule si mchana?
Jamani.
Umependeza.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ogena.
Ogena?
Nitakuwa naitwa Ogena.
Kwa nini mnaongea na Ogena wangu? Kwa nini mnaongea na Ogena wangu? Kwa nini mnaongea na Ogena wangu? Ogena. Ogena. Ogena!
Vipi? Kitu gani?
Kisimani.
Kisimani? Huko kisimani kuna nini?
Kuna dada alikuja kisimani. Anaitwa Ogena.
Ogena? Kakupiga?
Hapana. Ghafla akaja. Ghafla akatokea mzee Kamba Tatu katika mazingira ya kutatanisha.
Mzee Kamba Tatu.
Wewe.
Sitaki mazoea. Mkanye binti yako. Mmekuwa mkinivumisha ubaya sana hapa kijijini. Sio kama nashindwa. Nikiamua jua la saa 10 huyo haliwezi kuliona.
Kamba Tatu, nisamee mimi. Sikumfundisha vyema binti yangu. Wakati mwingine mimi nitamkanya.
Sio utamuonya. Muonye sasa nitaona.
Na wewe kwenda ndani huko, kwenda ndani. Kukaa tu na nani na watoto wa watu.
Kwa sasa nimesamehe. Kwa mara nyingine sitasamehe tena.
Habari za sasa hivi?
Salama. Mara hiyo umerudi?
Kwani uko shamba kwenyewe kuna kalika? Siafu wamesambaa shamba zima yani.
Shikamoo baba.
Baba, hujambo?
Jambo.
Eh.
Taarifa.
Jomba.
Namna.
Sema. Eh, babu.
Ndio bwana. Mara umetukumbuka leo.
Eh.
Ndio, karibu sana.
Jomba.
Aisee.
Jomba, naona kifurushi wewe.
Ah, mambo
Eh.
leo kama nimekuota umekuja hapa.
Eh, ndo nimeingia babu.
Sawa sawa.
Vipi jamani?
Sasa safi, habari za huko?
Kwema kabisa. Salama za hapa.
Karibu sana.
Asante.
Sawa sawa.
Habari. Hakika ya binti ni mrembo na ni mzuri.
Ogena! Ogena! Ogena!
Naomba unisaidie, naomba unisaidie,
Una nini? Una nini?
naomba unisaidie kaka yangu.
Una nini?
Babu, kwani mimi ni nani?
Ogena! Ogena! Ogena!
Eh, Ogena. Ina maana Bamwajabu hukumwambia kuhusu mzee Kamba Tatu?
Hapo ndio nilipokosea. Hivi mjomba,
Naam mjomba.
yule binti ulikuwa unaongea naye nini?
Mjomba, mimi sijafanya kitu kibaya chochote kuhusu yule binti. Mimi nimemuona akanivutia, nimemuita tu, nilikuwa naongea naye. Nisipokusifia nitakuwa sijatenda haki kwa kweli. Naitwa nani?
Sikumbuki jina langu.
Ukumbuki jina lako?
Naitwa Ogena.
Oh, Ogena. Jina zuri Ogena. Umefanana nalo jina. Hakika umeumbika, we ni mrembo sana.
Mimi siruhusiwi kuongea na mwanaume yote hapa kijijini. Naomba uondoke, nitakusababishia matatizo.
Kivipi? Na kwa sababu gani unisababishie matatizo? Sio kama hao wanaume waliokataziwa kuongea nao hapa kijijini. Mi ni mtu mwingine kabisa Ogena.
Mjomba, una bahati sana. Kiufupi yule binti hajawahi kuongea na mtu yoyote na mwanaume yoyote hapa kijijini. Kiufupi yule mzee Kamba Tatu ni mchawi, mchawi. Tunamwogopa kijiji kizima hiki.
Mjomba, hebu naomba nikuulize jambo kwanza. Hivi yule mzee Kamba Tatu na yule binti Ogena su nani? Wana mahusiano gani wale? Kwa sababu yule binti kuna kitu kimenishangaza. Nimemuuliza jina lake alitambui, na kwa kumtazama hivi naona kama yeye mwenyewe pia hajielewi elewi.
Sisi wenyewe tunajiuliza swali hilo hilo. Anayejua ukweli kuhusiana na Ogena ni huyo mzee Kamba Tatu. Nakusihi mjomba, nakusihi achana na Ogena.
Na cha kumshukuru Mungu hajawaona.
Hapa tulipo tunavyoongea kule anatusikia. Sembuse tulivyokuwa tuko nyuma ya mti pale. Yaani hapa cha kushukuru na kuomba zaidi yule mzee asitufuatilie tu basi.
Umezidi kushangaa na wewe binamu.
Niambie.
Wakawa na wasiwasi wasiwasi vipi?
Mbona umeniita mapolini huko?
Fanya wa mjini wakati wa kijijini hapa hapa unaogopa mapoli toka lini?
Kwa kamiza na mapolini ndo niite huku kweli?
Nyumba zote hizo.
Achana na hilo, tuende kwenye point. Binamu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Ndio unyoshe sasa maelezo mje kusikiliza.
Hapa kijijini bwana kuna mrembo afu mimi namkubali kishenzi ya dada.
Kuna mrembo umemuelewa. Haya, binamu niambie mrembo gani wewe ulomuelewa wewe? Maana wasichana wote hapa kijijini mimi hakuna msichana nisiyomjua. Eh? Na mabinti wote nimeweka hapa. Hakuna binti yote anaweza kwenda kwenye ngoma pasipo kupitia kwangu. Upo. Na wasichana wengi ninaowajua mimi hapa wameolewa. Isi yako mpenda mke wa mtu wewe?
Binamu bwana, acha wivu. Yule mpenda na hakika sio mke wa mtu. Binti moja hivi anaitwa Ogena.
Ogena?
Yes, Ogena.
Ah. Kaka, mbona kujiingiza kwenye moto? Yule binti sio mtu mzuri. Lakini unakumbuka ulipofika shule ambayo kuhusu habari za mzee Kamba Tatu?
Binamu, nini shida yako? Hivi si unamtambua yule binti vizuri lakini?
Kwa unajikuta shababi. Kaka, kaka, kaka. Moto huo.
Yule binti kipindi mimi naingia hapa kijijini, yule binti alikuwa haruhusiwi kuongea na mwanaume aina yoyote. Alikuwa anamuongelesha lakini haongei. Nilipofika mimi tu hapa pap, nakutana naye tu kwa mara ya kwanza, yule binti akaanza kunichekea mwenyewe. Sikupata hata tabu kumuongelesha. Na jina mwenyewe jina kanitajia yeye jina. Sasa unaambia binti hatari. Hatari kwingine sio kwangu. Sasa sikiliza, mimi naomba ukaniitie bwana dadangu. Niongee naye wifi yako yule bwana.
Kaka, tunaongea mambo mengi lakini kwa hilo mimi sipo tayari. Yule mzee anafahamika hapa kijijini ni mchawi wa kutupa, sio mtu mzuri. Utakufa. Oho. Aka mwenzangu,